Mimi ni zao la kanisa, kwa sababu mimi baba alikuwa mtumishi, alikuwa mchungaji. Kwa mimi nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani na nitafia huku huku kanisani. Na niseme kitu ambacho huenda wengine hawakijui. Pamoja na kwamba nimezaliwa katika nyumba ya kichungaji, nilipokuwa nikisoma sekondari, nimesoma Iyunga sekondari. Nikiwa sekondari nilifanikiwa kuwa kiongozi wa UKWATA. Na safari moja kulikuwa na disco shuleni. Nikaahirisha ibada ya UKWATA na kuwalazimisha wote twende kwenye muziki. Na wiki iliyofuata yakanikuta ya kunikuta. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao walinisaidia wakati wa mahangaiko yangu na roho yangu ikitaka kuokoka, nilikwenda kuingia mahali fulani, nikakuta kuna darasa fulani watu wanaomba. Nikaingia huko. Walipokuwa wanamaliza ibada nikawaomba, nikasema jamani msiondoke, mimi nataka kuokoka. Wakaniongoza sala ya toba. Na hao sio wengine, ni wanafunzi wa Kasfeta. Kwa hiyo nimeona niseme historia kwa sababu wengi hawajui mimi niliokokea wapi. Lakini waliongoza sala ya toba ni Kasfeta, na ndio niliona wakiomba shuleni sana kuliko watu wengine. Na haikutosha, ile kiu iliendelea. Wiki iliyofuata kukawa na mkutano wa Reinhard Bonnke, nikaokoka tena. Yaani ilikuwa kila nikiona watu wanaomba wakiita kuokoka napita tena. Akaja Mwakasege na mkutano, nikaokoka tena. Nimerudi huku nyumbani nikakutana na mkutano wa Mariam Kiomo, nikaokoka tena. Nafika shuleni tena wakaniita wakasema usiokoke tena, ulishaokoka. Tulipomaliza siku hiyo ulikuwa umeshamaliza, umeshaokoka, usiokoke tena. Kwa hiyo mimi ni zao la kanisa. Na ndio maana nikiwaona vijana wa Kasfeta wale ndio walezi wangu. Mgeni rasmi amenitamanisha sana nilipoenda kwa baba yake wa kiroho. Mimi hata sijui nini aliongoza sala ya toba, ila najua ni wanafunzi wa Kasfeta. Kwa na mimi nafurahi kuona walezi wangu walioniongoza sala ya toba wale pale. Niko na lakini nilipata nafasi nikimaliza form 4 ya walinilazimisha niende kusoma uchungaji kwa nafasi kama baba alivyo. Nilikataa kwenda kusoma uchungaji, nikaenda kusoma ualimu. Sababu ilikuwa ni moja tu, niliyaona maisha aliyoishi baba ya kiuchungaji ya tabu. Kwa hiyo sikutaka kabisa hii kazi kwa sababu niliona ya tabu. Baba tunapita nyumba kwa nyumba, anaenda kukopa hela, mimi niende shuleni. Nikasema maisha ya uchungaji sitaki. Kwa hiyo nilikataa tu kwenye mazingira hayo. Sasa na nikisikia hizi historia mnazosema, kweli nilikuwa na halali ya kukataa. Niwaachie ninyi wenye wito wa hiyo. Lakini kadri ninavyoendelea na utumishi najikuta naingia kwenye kazi ya kichungaji. Kwa sababu pamoja na huduma nilizopata, mimi pia nimepata nafasi ya kuwa kiongozi wa huduma ya New Life in Christ. Wengi wamezoea kuita NLC au inaita maisha mapya ndani ya Kristo. Mimi ni katibu wa wilaya wa huduma ya maisha mapya ndani ya Kristo, wilaya ya Makete. Na nikiitaja hii huduma namkumbuka mchungaji Sanga wa Tandala, anafahamu. Mchungaji huenda amesahau, lakini mchungaji Pukapuka nakushukuru sana kwa kumlea huyu mchungaji. Amekuwa ni mtumishi anayekubalika na anayeokoa jahazi. Sisi kama huduma ya New Life kuna kipindi cha miaka 7 tulipita kwenye mtikisiko mkubwa sana. Kwa mamlaka zenu wachungaji mlitugomea kutupa huduma zote za kichungaji. Na bahati mbaya sana katika kipindi hicho kuna mpendwa mwenzetu mmoja alitwaliwa, na baada ya kufariki ilionekana hakuna mchungaji anaweza kumpa huduma ya mazishi. Tukiwa Tandala tulihangaika sana. Tukamfuata mchungaji Sanga. Kama mchungaji Sanga, kuna mpendwa mwenzetu tunaabudu naye ametangulia, wakubwa kule wamekataa kumzika. Akasema si watu wanakuwepo na neno wanatakiwa wahubiriwe. Tukasema ndio, leteni maiki. Alipiga injili na wale wale wakampa na majengo, hubiri, wakampa na kiwanja, Kwa heshima yake alitusaidia kutuokolea jahazi. Baba, nitakukumbuka sana. Naomba nakupa nauli ya kuja hapa na kurudi. Lakini kwa kuwa ninyi ni watenda kazi wenzetu, ukiwaona wenzako wanafanya kazi, unaungana nao kufanya kazi. Ndio maana hata wanafunzi wa Yesu walipowazuia, Yesu akasema msiwazuie, aliye upande asiye kinyume chenu yuko upande wenu. Kwa mimi naomba tu miaka 13 mnayoadhimisha, si tulianza tukitaja miaka 10 ya Injili Mbalache yote kwa Yesu. Tulianza kwenda Mbalache miaka 10 tukihubiri Injili. Na hata sasa mwezi wa 6 nimeomba likizo, tuko Songwe. Tunakwenda kwenye mkutano Songwe. Tumeandaa mkutano 109 wilaya zote za Songwe. Tunapeleka wainjilisti 730 kwa ajili ya Injili huko. Na bahati nzuri mimi nitaondoka na wainjilisti 20 Makete. Kwa hiyo ni watenda kazi. Kwa hiyo nikiwaona nyinyi mkipiga kazi na waona, na wengine nawaona humu ni zao la New Life, wamefanya kazi kwenye huduma, wako huko wanachapa kazi. Hao ni watenda kazi pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze sana kwa miaka 85. Sisi mwezi wa 4 tuliadhimisha miaka 61 ya kuanzishwa kwa New Life, lakini ninyi mna miaka 85. Maana nyinyi ni wakubwa zaidi, ni wakongwe zaidi. Mungu awabariki sana katika adhimisho hili, na tuko pamoja kwa ajili ya kuitenda kazi ya Mungu, na Bwana akatuwezesha tukishangilia miaka 85 tukaurithi uzima wa milele. Ndio kikubwa. Nilikuwa nikiangalia Biblia, Isaka alipofika miaka 40 ndio alioa. Esau alipotimiza miaka 40 ndipo alipooa. Wana wa Israeli walikaa utumwani miaka 40 wakaingia nchi ya neema. Kwa hiyo kumbe kanisa hili sasa miaka 40 kuna kitu kikubwa kinakuja mbele. Tunatoka kwenye utumwa tunaingia kwenye utumishi uliotukuka. Na Mungu akubariki sana baba kwa ajili ya kutupa nafasi, kwa ajili ya kutukaribisha na kwa ajili ya kutenda kazi pamoja naye.